Pamoja tunaweza.
Makundi ya kijamii yanayohusika na kilimo na vyakula Afrika Mashariki yanaitaka serikali ifutilie mbali fikra au mpango wa kuagiza mimea au vyakula vya GMO.
Unajua kuna kesi ambayo ilipelekwa kotini na Kenya Peasants League na wakapata ile stay, ban ikarudishwa, lakini tunasoma kwenye magazeti kwamba Attorney General anasema ata appeal, lakini itakuwa vyema kabla ya ku appeal waongee, tuketi kama washikadau kutoka mashirika yanayofanya kazi Kenya, wale ambao wanasema no to GMO, wale ambao wanasema yes, na ili tuweze kusema nao na kuwaeleza changamoto ama zile shida ambazo tunaona tukifungua soko letu ama mashamba yetu kuanza kupanda GMOs.
Nchi za Afrika Mashariki zikiwemo Kenya, Tanzania na Uganda zimesema kuwa utumizi wa GMO utaathiri biashara kati yao.
This action is going to affect not only food sovereignty but also the market to our farmers, especially those who are selling across to Uganda, to Tanzania or to Burundi, because those countries have not accepted GMOs. So definitely all goods from Kenya will be blacklisted, whether GMO or non-GMO.
Pia wamesema kuwa wakulima wadogo wataathirika zaidi.
Wakulima wetu wengi ni wakulima wadogo wadogo, wanapanda kwenye ekari moja ama mbili, na hii inakuwa changamoto kubwa kwa sababu hawa wakulima wataweza kuwa na ile diversity ama biodiversity wakianza kukuza hivi vyakula vya GMO.
Itanyima uhuru wao wa chakula kuamua ni nini wapande, ni nini wazalishe, kwa sababu baada ya muda mazao haya yaliyobadilishwa kwa uhandisi jeni yatakuwa ni lazima uweze kurudi dukani, uweze kununua mapya, uweze kuyazalisha. Kwa hiyo kiwango cha utegemezi wa teknolojia ya uzalishaji wa mbegu kitakuwa kimerudishwa kwa makampuni machache yenye nguvu na uwezo wa kifedha, ambayo wakulima wadogo watakuwa wamenyang'anywa umiliki kwenye zile mbegu zao za asili.
Wakishtumu serikali kwa kutokusanya maoni ya wananchi, wadau hao wamesema kuwa wanakaribisha mazungumzo kati yao na serikali ya jinsi ya kuboresha kilimo humu nchini na kujadili suluhu za kukabiliana na janga la njaa.
Wakenya waruhusiwe kuweka mbegu ambazo wamepata kutoka zamani na ambazo wametunza, kwa sababu zimekuwa zikinawiri hata katika nyakati ambazo ni ngumu katika mambo ya weather.
Haya yanajiri wiki mbili tu baada ya Mahakama Kuu kusitisha kwa muda mipango ya serikali ya kuagiza au kusambaza mazao ya GMO hadi kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na Shirikisho la Wakulima la Kenya. Harriet Chimea, Runinga ya K24.